Raila was the greediest.
Sijaelewa ni kwa nini watu wamecatch sana kwa hii video. Hii video nilitengeneza tu, yani kama kawaida, nikaipost pale TikTok. Mi nakwambia imeleta mjadala pale TikTok. Sasa tunakosa kuelewa which one is which one. 'Cause kuna wale wenye wanaunga Nyako mkono, kuna wale wenye wanasema Nyako ni hater, na kuna wale wenye hawataki kukubaliana na Nyako kabisa. So Kenyans have divided into two groups. No, not two, three. Kuna wale wanaunga Nyako mkono 100%, kuna wale wanadiffer na Nyako 100%, na kuna wale wanasema hata kama wao walikuwa supporter wa Raila Odinga, wanaunga Nyako mkono asilimia fulani. So unaona ukiangalia sahii wa Kenya, kuna mambo ambayo ukiguza utawaleta pamoja. Kwa ukiangalia kwa hii video Nyako ametaja mambo na economy, ametaja mambo na political relationships. Ukiangalia vizuri, hata kama si wote Wakenya wameungana pamoja kukubaliana na statement ya Nyako. Number one, Nyako anasema kwamba the Odingas wamekuwa kwa leadership more than 50 years. Ukienda Nyanza, development ziko chini. Nyako anasema the Odingas wamekuwa hadi na prime minister. Ukienda huko Nyanza, ukiangalia hata barabara yenye utasema hii ni barabara yenye prime minister alileta, hakuna. Nyako anaongeza the Odingas wako leadership position sahi. Kuna senator, kuna governor, kuna women representative from the same family. Anasema mtu akikuuliza yani umwambie economic developments zenye hao watu wamelete kwa their respective counties ama constituency, anasema you'll wonder why people keep on doing the same mistake politically. Nyako anasema the problem with people in Nyanza is that as long as jina inakam Raila ama inakam Odinga, wanapiga kura hata bila kuconsider yani kiwango cha maendeleo ambacho huyo mtu amefanya ama atafanya. Wanasema wakiona jina the Odingas, akili inasimamanga na wanasema huyo sasa. Anasema sahi wanafuata tu venye mtu amesema. Amepeana very good example wakati wa election. Raila angesema tushike fulani mkono, hivyo ndio voters wanafanya. So anasema hiyo kitu bado imejaa kwa akili to an extent that they even now they have difficulties in choosing their political leaders. Ukiangalia saa hii kuna mhubiri alikuja akasema Nyanza watu wana support serikali because wamepewa two positions za cabinet secretaries. Aliwapatia good example. Aliwaambia Mount Kenya iko na more than six. Exactly, more than six. But wanapinga huyo jamaa. So anasema how comes Nyanza wamepewa only two positions na wako madly in love with this government hadi wanasema two term. So ukiangalia sentiments za huyu bishop na uangalie sentiments za Nyako na uangalie jinsi hali ilivyo kwa ground, utanotice ya kwamba hawa watu wanasema ukweli. So ile kitu iko, hata kama ndio tuna ni political issues, sometimes wacha turudi kwa ground kama Wakenya tu consider maendeleo yenye fulani amefanya na yenye fulani alifanya, tuone ni nani anapewa kupewa, ni nani anafaa kupewa chances, more chances kuhold hiyo position yenye yako, si ndio? So hii video nilifanya tu hivyo kimchezo, lakini ukiangalia zile reactions hii video imeleta, inaonyesha pia Kenyans wameanza kufunguka macho politically. So tuna expect kuona more of this, watu wa react differently, ndio tujue kweli watu wa rely side moja. So hii video imefanya fiti pale TikTok, so make sure pia unafika YouTube uiangalie vizuri, cause YouTube iko na a longer part of it, then ujaribu kujudge, uniambie ama utuambie sisi kama mafans, utuambie Huyu Nyako ako na point ama ni kelele tu anapiga? Anyway, thanks for that. Keep on subscribing, keep on sharing. Make sure unani drop ya comment section, niambie tufanye vipi, ama toa maoni yako hapo, at least tuone hii mjadala itaendelea ama tutaiwachia hapo. For now, nawawishia a very very happy new year and I hope itakuwa prosperous. Goodbye.